La Mungu. Nataka nikuonyeshe tu siri hapa. Nataka nikuonyeshe siri hapa. Yesu Kristo amesema mtu hataishi kwa mkate, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Ili uweze kuona utendaji, kwa sababu nataka ujue how can you see miracles. Kuna mtu anaweza akasema in my life I have never seen miracles, or some people they have seen miracles to others, they have not seen miracles to their lives. Hawa watu wameona miujiza kwenye maisha ya wengine, lakini hawajawahi kuona jambo kwao, wakasema this is a miracle, kwamba huu ni muujiza. Angalia kwenye kitabu kile, nataka nikuonyeshe siri Morabo Sontarabasata, kwenye kitabu cha Waebrania, nataka nikupe siri ya miujiza, nataka nikupe siri ya miujiza. Usijisikie vibaya unaposikia miujiza inafanywa na Mungu, inafanywa na neno lake, inafanywa na nguvu zake. Ukijisikia vibaya na unafanya kazi sirini, kuna maadui wengi katika ulimwengu wanaopambana na maisha yako. Wao wanaamini kwenye mazingara hayo na mazinga ombwe. Nilikuwa natazama hata jana taarifa moja, mtu amejenga gorofa 4 zinakamilika na kuwa kichaa. Sasa wenzako wanaamini kwenye mazingara hata ya kukufukuza nyumbani kwako, kuvunja hiyo ndoa yako, lakini you don't believe in supernatural in a right way. Wewe huamini supernatural kwenye nguvu ya nuru. Lakini wagizani wanaamini na wanaleta uharibifu kwenye maisha ya watu. Mungu wetu ni zaidi. Mungu wetu ni zaidi. Oh my God, my God. Waebrania 11:3 wanasema hivi. Waebrania 11:3, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Maanake for you to experience miracles in your life, you must have faith. Faith is a key. Imani ni ufunguo. Na imani ni nini? Mstari wa kwanza anasema 11, basi imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hatuoni ili tuamini, tunaamini ili tuone. We don't see to believe, we believe to see. Kwa hiyo lazima uwe mtu wa imani. You must be a man of faith. Imani haiwezi kukubaliana au huwezi kuielewa kwa namna ya asili, because faith is spiritual, faith is supernatural. Imani ni ya kiroho. Maanake you have to be a man of the spirit, a spiritual person. Lazima uwe mtu wa kiroho. Mtu wa kiroho ndio mtu wa imani. Mtu wa imani ndio mtu wa kiroho. Anasema kwamba kwa imani tufahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno. Kwa hiyo hapa tunajua kwamba wakati ulimwengu unaumbwa, faith was there and also the word of God was there. For the word of God to be active, for the word of God to be active, for the word of God to bring result, there must be faith. Ili neno la Mungu liweze kuleta matokeo, lazima imani iwepo.